It's okay, it's okay. Mechi dume yenye hadhi kubwa ambayo tulinyimwa ubunifu kwa sababu ya mbinu za makocha na kutokutoa uhuru tukuka kwa wachezaji kutupatia walichojaliwa. Kocha wa Young Africans jana alikuwa muoga na ameiangusha timu. Azam FC wamemiliki sana mpira, lakini kila wakisogea juu walikuwa si timu yenye njaa. Usingejua namna gani tumlaumu striker kukosa nafasi. Umiliki wao mkubwa ulikuwa na hatari ndogo kuliko kawaida. Young Africans, ninamwamini sana Pedro Gonçalves, ila jana hapana, hapana. Kadanganya kuiminya timu ikakae chini na akaja akadanganya zaidi kumtoa Mudathir Yahya badala ya Mario Laurindo Depu. Sabu ya kwanza ya Young Africans alitakiwa kuwa Depu na si Mudathir. Aliua mechi yeye mwenyewe. Himid Mao kwenye majukumu muhimu tu amechafua sana kwenye eneo lake na ilikuwa ndio msingi wa pattern ya kiulinzi ya Azam FC. Smart player mwenye kila kitu, uongozi wake pia ni wa juu, ndiye man of the match wangu jana. Duke Abuya lini huwa ana mechi mbaya? Sijui, kila kitu anafanya kwa usahihi, anapasia na kaba bila marafurafu wala, alafu hana muda wa kukaa na mpira bila sababu. Smart alafu smart tena. James Akaminko anajua anachokifanya, gusa mpira mara chache kwa akili, alafu tenga muda wa kucheza bila pupa. Anapasia kinoma, alafu sio muoga kutake risk. Djigui Diarra ni mchezaji au mwanachama? Ni nahodha wa Yanga bila kitambaa, bonge la mtu, kiongozi na majitoleo ya kweli kuifia beige. Labda ndio usajili bora zaidi Young Africans kuufanya miaka 10 hii. Faisali Salum Feitoto, kesi yake na Young Africans haijawahi kuisha. Alitamalaki sana kiwanjani dakika nyingi, pasi zake ni sahihi sana na alikuwa mwenye usumbufu sana kwa Young Africans. Depu kawadanganya sana Yanga jana uwanjani. Hawezi kulinda mpira kwa usahihi, hawezi kusaidia kucheza chini wala kulazimisha matukio. Poor performance kwake. Ngita ni Depu mrefu kwa jana. Alivyoingia ni kama Azam walipoteza mtu mmoja zaidi, ni kama aliingia kwenda kucheza rafu zaidi kuliko mpira. Mudathir Yahya angeweza kuwapa Young Africans goli au urahisi wa goli kuliko wote waliocheza au kuingia. Alikuwa akifanya mambo mengi sana kuwa rahisi. Ni sabu ya uongo zaidi kufanywa jana. Young Africans na Azam wangeweza kutupatia mechi bora zaidi ya hii. Walimu kuna namna hawajajiheshimu au hawajatuheshimu wadau wa soka. Jamani, kuna mchezaji wa Yanga atagombea tuzo ya mchezaji bora wa timu kuliko Duke Abuya na Djigui Diarra? Ni maswali ambayo nakuachia wewe ujibu kwenye comment. Jingine nimalize na hili. Depu Laurindo, mchezaji bora Februari, amembwaga Rushine na Idd Nado. Mshambuliaji Laurindo Dilson Maria Aurelio wa Young Africans amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari akiwabwaga wachezaji Rushine Stanley wa Simba na Idd Nado wa Azam FC. Taarifa ni kutoka bodi ya ligi jioni ya leo imebainisha hivyo. Malkia wa soka hapa, endelea kusalia nasi, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification hicho tu, pamoja na kusubscribe, share, comment, like. Mimi ni Queen Liz niliyekusomea taarifa hii. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.